Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, yakiwa yamesalia masaa machache kabla ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Basi kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya jana tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023, kikosi cha Yanga kunako viunga vya Town basi wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, ambapo ikumbukwe Dar City ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki championship. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutesti mitambo na klabu hii ya Dar City. Kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kutokana na mchezaji wa Dar City Cosmas kujifunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dar City, timu ambayo inashiriki mashindano ya championship. Kwa upande mwingine ikumbukwe Yanga anatumia muda huu kwa ajili ya kujinoa, kuweza kuunganisha wale wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga kuweza kuingia katika mfumo wa Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza basi golini alianza Metacha Mnata, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari na namba 3 akaanza Joyce Lomalisa Mutambala, huku namba 4 akianza Dickson Job na namba 5 akaanza Fantastic Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa namba 6 alianza kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Basi, huku namba 8 wake akianza Salumu Abubakari Shuaboi. Na mawinga watatu wa juu basi kwa upande mwingine nambari 11 aliweza kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Dickson Ambundo, huku mchezaji anayofahamika kwa jina la mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda akianza katika eneo la nambari 7. Na kwa upande wa namba 10 wa klabu ya soka ya Yanga aliweza kuanza Faridi Musa Malikisha na striker wa Yanga aliweza kuanza Kennedy Musonda. Kwa hiyo Yanga wakaweza kufanikiwa kuifunga Dar City bao 1-0, bao ambalo lipatikana kwa mchezaji Cosmas kuweza kujifunga. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kujifua wakijiandaa na michuano ya ligi kuu ya NBC kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, nenda eneo la comments kutokana na Yanga kupata ushindi huu. Kama mwana Yanga umepokea vipi? Asante, bye bye.